Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, najisalimisha kwako nikijifunika kwa damu ya Yesu.
Amina Bwana. Kweli Bwana.
Naomba nilinde dhidi ya mitego na mipango yote ya giza.
Amina Bwana Yesu.
Nalinda kusanyiko zima Bwana.
Kweli Bwana.
Tunakualika wewe, ng'oa wingu la upotofu, wingu la kutokuamini, wingu la mapepo, roho za kishetani, nguvu za kipepo, ziondoshe miongoni mwetu.
Kweli Bwana Yesu. Amina. Kweli. Kweli. Amina Bwana. Amina Bwana.
Kristo katawale.
Kweli.
Tuko katika vita kali sana, kwa sababu shetani ana mpango kupeleka watu wote kuzimu.
Kweli Bwana. Kweli.
Asante kwamba sisi hatuendi huko.
Kweli Bwana Yesu.
Asante, sisi tunaelekea mbinguni.
Amina Bwana.
Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu.
Kweli
Endelea kututia nguvu za kusonga mbele.
Amina Bwana Yesu.
Kristo, tukakuone katika ukamilifu tunapojiacha mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kushiriki ujumbe unaitwa Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini?
Amina.
Tarehe 16 mwezi wa 12 59. Tutaenda kusoma katika Matendo 7. Anasema, kuhani mkuu akasema, je, mambo haya ndivyo yalivyo? Hii habari ya Stefano. Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa yako ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe miliki yake na ya uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto. Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na lile taifa watakalowafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu, na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu katika nchi hii. Akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Somo la Roho Mtakatifu ni somo la kina. Somo la kina. Mungu atusaidie kuliendea kwa umakini. Mungu atusaidie kuliendea kwa kicho. Mungu atusaidie kuliendea kwa shauku.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisani watu wanakuja wakiwa na mitazamo mbalimbali. Wako wanaokuja kanisani kwa shauku ya kula kutoka katika meza ya Bwana Yesu Kristo na kukua. Wako wanaokuja kanisani kwa sababu ya kuja kuonyesha vile walivyo, kuonyesha mavazi. Wako wanaokuja kujionyesha kama wao ni washirika hai. Wako wanaokuja kwa sababu wasipokuja wataulizwa wako wapi. Na wapo wanaokuja kwa sababu wao ni wafuata mkumbo. Hao wote isipokuwa yule anayekuja kwa kula katika meza ya Bwana, wengine wote hawatapata kitu.
Amen. Ni kweli Bwana. Amen.
Sasa ili ukue, lazima uwe na shauku ya kuhakikisha hakuna kitu kinaanguka chini.
Kweli Bwana.
Yaani utakapojihakikisha kwamba hakuna kitu kinaanguka chini, hapo utakuwa.
Amina.
Hapo utakuwa. Maana shauku yako wewe kila siku ni kumsogelea Mungu zaidi. Na hiyo ndio njia ya ushindi kwako na familia.
Amen. Amina. Kweli.
Ndio maana unashangaa kwa kuishi neno wewe, unashangaa mwaka kwa mwaka mko wazima tu. Si kwa sababu ya kitu chochote, ni kwa sababu ya utii wako kwenye neno.
Amen. Kweli Bwana.
Sasa unapolichukua kwa uzito zaidi, na lenyewe litakubeba kwa uzito zaidi.
Kweli.
Ukilichukua neno kwa uzito, litakuchukua kwa uzito.
Amina.
Kwa hiyo lazima uhakikishe una kiu na njaa, kwa sababu Mungu aliahidi, heri wenye kiu na njaa ya haki, hao watashibishwa. Mungu anawashibisha na nini?
Kweli.
Na neno lake.
Amina Bwana.
Leo watu wanaenda wanasema they go to church to pay their dues. Wanaenda kanisani kutimiza tu wajibu.
Ukienda kanisani kutimiza wajibu, kila mmoja anaenda kwa kuangalia jinsi ambavyo anatokelezea. Akifika pale ataabudu, akitoka pale atafanya yanayotakiwa katika ile kanisa, ataenda nyumbani. Yuko vile vile miaka kwa miaka. Hiyo sio sahihi.
Kweli kabisa.
Paulo Petro anazungumza habari za kukua.
Kweli Bwana.
Kama Mkristo utamani kukua, na Wakristo wengi duniani wamedumaa. Yesu amesema katika Kolosai 3:16, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Unafika Mkristo anamuuliza andiko hata moja alijui.
Ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Sasa tutaenda kushiriki ujumbe wa Roho Mtakatifu ni nini. Tukirejea katika maandiko, Yohana 14 mstari wa 12 naanza. Amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu kwanza anaahidi kila anayemwamini atafanya kazi kubwa sana.
Kweli.
Watu leo hawafanyi hizo kazi kwa sababu sio waamini. Wangekuwa waamini wangefanya Yesu aliyoyafanya.
Kweli.
Imebaki hapo tu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo wanaompenda Yesu sio kusema tu Yesu nakupenda umali yangu. Kumpenda Yesu ni kuzishika amri.
Kweli. Amina.
Mstari wa 16 ndio ile nautaka. Anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa mfariji mwingine ili akae nanyi hata milele. Biblia nyingi za Kiswahili zimeandika msaidizi. Roho Mtakatifu sio msaidizi.
Kweli.
Anasema King James inasema Yohana 14:16, and I will pray the Father and he shall give you another comforter that he may abide with you forever.
Kweli.
Huyu comforter ni mfariji, sio msaidizi.
Amina.
Hakuna mahali katika Biblia pameandika Roho Mtakatifu kama msaidizi. Soma King James. Biblia nyingi za Kiswahili zimemuita Roho Mtakatifu ni msaidizi, sio msaidizi. Roho Mtakatifu ni mfariji.
Amina.
Kwa nini anasema another comforter? Kwa sababu Yesu pia ni mfariji.
Amina. Kweli Bwana.
Anasema even the Spirit of truth whom the world cannot receive because it sees him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and he shall be in you. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu
Kweli.
naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Yesu anawaambia wana wa Israeli, huyu anayekaa kwenu ataenda, atakuja kukaa ndani yenu.
Amina. Kweli Bwana.
Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko katika namna tatu.
Kweli.
Namna ya kwanza, Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu juu yetu, Roho anaweza akamtumia mtu yoyote kufanya ishara na maajabu na akapotea. Roho Mtakatifu juu yetu anaweza akatumia chombo chochote.
Kweli.
Lakini kuna Roho Mtakatifu pamoja nasi, hii hapa, maana anakaa kwenu. Yesu Kristo alikuwa ni Roho Mtakatifu pamoja nasi, alivaa mwili. Mungu alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu wenye dhambi na nafsi yake.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini leo hii inatakiwa Roho Mtakatifu ndani yetu, anakuwa mfariji, anakuwa mwalimu, anakuwa mshauri, anakuwa kiongozi, anakuwa nguvu ya kuushinda ulimwengu.
Amina. Kweli Bwana.
Kwa kama kuna jambo la msingi sana Ni kumpokea Roho Mtakatifu.
Amina Bwana.
Na kila anayempokea Roho Mtakatifu ana ishara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu wanaompokea ana ishara. Bwana abariki sana.
Amina.
Nasema katika para 11, lakini kwa kuwa siku baada ya siku tunaporudi kutoka kwenye mkutano baada ya mkutano, ninaona haja kubwa ya maskani haya, haja kubwa kwake, na hiyo ni kujazwa ama kuwekwa wakfu, maisha ya kindani,
Amen. Kweli.
kutembea karibu na Mungu.
Amina Bwana.
Kwa hiyo haja ya Wakristo leo ni kujazwa na Roho Mtakatifu ndani na kutembea pamoja na Mungu. Hiyo ndio haja kubwa ambayo kila Mkristo anahitaji.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tutafeli kama hatutembei na Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo sasa, sababu ya mimi kuchagua somo hili, masomo haya mfululizo namna hii, huwezi kuja kumpokea Roho Mtakatifu isipokuwa unajua yeye ni nini.
Amina Bwana.
Kabla hujampokea Roho Mtakatifu, lazima ujue Roho Mtakatifu ni nini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Halafu nawe huwezi kumpokea kama unajua yeye ni nini isipokuwa uamini umepewa yeye. Kwamba unaweza kujua Roho Mtakatifu ni nini alafu bado huwezi kumpokea isipokuwa ujue huyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako.
Amen. Kweli Bwana.
Ndio maana kuna watu wengi wamerelax kwa sababu hawajui kama huyo Roho Mtakatifu amepewa kwa ajili yao. Naye ni kwa ajili yako pia. Basi huwezi kujua kama unaye ama isipokuwa unajua matokeo yake anayoleta. Sasa huwezi kujua umejazwa au hujajazwa isipokuwa ujue analetaga nini akiingia. Kwamba Roho Mtakatifu, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaonyesha nini?
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa kuna vitu viwili hapa. Viko vitu viwili. Cha kwanza, karama ya Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu. Cha pili, Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu anampa mtu uzima wa milele.
Amina Bwana. Kweli.
Karama za Roho Mtakatifu zinamuingiza mtu katika mwili wa huduma.
Amina.
Hivyo ni vitu viwili. Sasa Roho Mtakatifu anampa mtu uzima milele, ila karama inamuingiza katika mwili wa huduma. Ndio maana karama ziko 9. Na hizi 9 watu wanaiangaliaga moja tu, unaweza ukawa hata na zote.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimpata kuna tabia zake. Karama ukiipata ina tabia zake. Ndio maana nasema karama na miito havina majuto.
Kweli.
Mungu anaweza kumpa yoyote hata anayepotea. Ndio maana ukiangalia kila dhehebu wana karama.